Hello, habari. Kwa majina naitwa Valentina Boniface Mapenzi, unaweza kuniita Midwife Mapenzi. Ninayo furaha kubwa kwa kutoa shukrani zangu za dhati kwa wale wote waliojoin katika grupu la mafunzo la tarehe 4. Hakika grupu lilikuwa ni zuri na watu wamejifunza na mimi pia nimejifunza kutoka kwa watu wengi. Tulikuwa na somo zuri linalohusu preconception, na kama tunavyojua Tanzania wengi tumekuwa hatuna utaratibu wa kufanya vipimo au wa kujiandaa kabla ya ujauzito. Wataalamu wanasema preconception inatakiwa ifanyike angalau miezi 6 mpaka mwaka mmoja kabla ya ujauzito, maana ili kuweza kugundua vitu ambavyo vina changamoto na viweze kutatuliwa kabla ya ujauzito. Leo tumekuwa na changamoto kubwa ya watoto premature, yani ya watoto njiti, kutokana na watu wengi kutokuwa na utaratibu wa kupata elimu au wa kufahamu vitu vingi kuhusu preconception kabla ya kuweza kubeba ujauzito. Tunaposema neno preconception ni ile elimu ambayo wanandoa wanatakiwa waipate kutoka kwa mhudumu wa afya ili waweze kuwa na matokeo mazuri wanapoenda kubeba ujauzito. Kwa hiyo preconception inahusisha vitu vingi sana ambavyo vinamsaidia mama, baba ili kuweza kuzalisha kiumbe ambacho kitakuwa ni potential katika ulimwengu wetu huu, lakini kitakuwa ni kiumbe ambacho kitakuja kufanya vitu vikubwa katika ulimwengu huu. Preconception inahusisha vitu vingi ikiwemo namna ya ulaji. Ukipata elimu hii utaelezwa ni kwa namna gani mama unatakiwa ule vyakula vya namna gani ili kuuandaa mwili wako. Maana unapokuwa umebeba ujauzito sio kitu cha kawaida. Yaani mwili wako kutokana na homoni ambazo ziko ndani ya mwili wako zitakuwa na mabadiliko makubwa na kukufanya usijisikie, yani ujisikie tofauti na ambavyo ulivyokuwa hauna ujauzito. Lakini elimu ya preconception itakuelekeza ni vyakula gani ule kwa wingi ili kuuandaa mwili, ili unapokuja kubeba ujauzito mwili tayari unakuwa umeshaandaliwa, unakuwa na virutubisho vya kutosha. Lakini katika preconception tutajifunza, ya unajifunza vitu vingi kwamba ni magonjwa gani ambayo yanaweza kupelekea ujauzito kutoka au ni magonjwa gani ambayo yanaweza kupelekea usiweze kubeba hata ujauzito. Kwa hiyo ukijifunza utafanya vipimo kwa wakati, utaweza kupatiwa matibabu kabla ya kuweza kubeba ujauzito. Lakini itakusaidia wewe mwenyewe, nyie wazazi wawili wote, kujiandaa kiuchumi kwamba kwa sasa tutaenda kuwa wazazi, tutakuwa na mtoto, mahitaji na matumizi yataongezeka. Tufanyeje? Tuandae mkakati gani wa kuweza kutusaidia ili hata wakati wa kujifungua tuwe na budget au tuwe na kipato ambacho kitasaidia kwa ajili ya mama mjamzito na hata mtoto ambaye anakuja. Lakini utajifunza vitu vingi ambavyo vitakusaidia wewe kujua hasa habari ya uzazi, hasa kwa watu ambao wanaanza kuzaa, yani wanandoa ambao wana ujauzito wa kwanza. Kwa hiyo preconception ni elimu muhimu sana. Kwa hiyo nawashukuru sana wote mlio join group, wote mliojifunza, na wakaribisha tena tutakapotangaza mada nyingine.